Bagamoyo. Na leo ukienda Bagamoyo kuna mkungu unaitwa Mkungu Kinyonga. Hapa ndipo lumbonyongwa Abushiri bin Salim. Na picha yake ukimuona yuko katikati, ana mabodegadi wawili. Huyu ndo aliwatwanga Wajerumani mpaka walikuwa ni Waislamu. Mkwawa. Leo muulize Muislamu, ile kambi pale Mwenge inaitwa Lugalo. Asili ya neno Lugalo. Muulize asili ya neno Lugalo. Waislamu wengi hawajui kwa nini ile kambi imeitwa Lugalo Barracks. Lugalo maana yake walifungiwa. Lugalo maana yake walifungiwa. Sasa hapo walifungiwa kina nani? Mkwawa akiwa Kalenga alipata habari Wajerumani wanamuijia. Mkwawa akaona wasimkute kule Kalenga, yeye awakute hapa pa Dar es Salaam. Wameteremka na meli na silaha zao, sasa wanamfata. Pale palikuwa ni poli. Askari wa Mkwawa wakajificha kwenye mapoli. Wajerumani wanaingia na silaha zao. Walivyoingia sawa sawa, kule mbele kukafungwa na nyuma kukafungwa. Walichinjwa Wajerumani 300. Sasa ona Kalenga ya Iringa walifatwa, na pale ndipo Wajerumani 300 walichinjwa pale. Tanzania kona iweke kambi ya jeshi iite Lugalo. Ukiwauliza leo Lugalo ni nini, wanavunga vunga. Tabora kuna kambi ya jeshi inaitwa Mirambo. Na wao waulize jina la Mirambo maana yake nini? Kuna kidume kilitoka Unyanyembe kikatua pale Mirambo kikashughulika. Kile kidume hakikulalamika, hakikushtaki. Kilishughulika kikamaliza kikarudi Unyanyembe. Unaelewa vizuri eh? Hakikulalamika. Hawa walipambana na ukoloni halisi. This was real and actual colonialism. Wamepambana na ukoloni halisi na wakaushinda. Ulishindwa ukoloni, ukashindwa. Juzi hapa kwa Mwingereza, wazee wetu Dar es Salaam hapa, watu kama kina Mshume Kiyate Dar es Salaam, kina Haidari Mwinyimvua, Suleiman Takadiri, mama zetu kina Titi Mohamed, sawa sawa eh? Wamepambana na Mwingereza. Wamepambana na Mwingereza, Mwingereza akafanya nini? Akaondoka. Huu Waislamu ulikuwa ni ukoloni halisi. Nataka nisikie mnasema haya. Huu ulikuwa ni ukoloni halisi. Mfumo Kristo tunaozungumza leo ni makombo ya ukoloni halisi. Ni mabaki ya ukoloni halisi. Wazee wetu waliweza kupambana na ukoloni halisi. Ni aibu sisi tukishindwa na makombo na mabaki ya ukoloni halisi. Ni wakoloni wameondoka halisi, wameacha vibaraka wao wanachachalika chachalika. Wazee wetu waliweza kwa magobole yao haya ya kutoa moshi, puu, hupigi tena mpaka uende faragha ushindilie.
Ndio umtafute tena adui pu. Kama kuna safu ya kushindilia, ukipiga pu unampa, anakupa ile imeshindiliwa. Leo wa kompyuta yuko wapi? Kilomita 5 usawa wa kusini. Hir kan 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 piu hir. Ukimaliza unakunywa soda. Leo ni rahisi kuliko wakati ule. Kama wazee wetu wa historia, ni aibu leo sisi wajukuu wao, watoto wao, tutashindwa kushughulika na makombo na mabaki ya ukoloni. Mfumo Kristo ni makombo na mabaki ya ukoloni na sio ukoloni halisi. Kimebakia kwa Waislamu kitu hiki, ujasiri wa kuthubutu kupambana na mfumo Kristo basi. Na katika hili sisi watu wa makongamano tunazunguka. Mimi mpaka mahala nikaogopa, sio kuendelea na makongamano. Naogopa. Unafanya kongamano unamaliza, Waislamu wanakuzunguka, midomo inatetemeka kama vile wanasikia baridi, pumzi kama mtu kifua kinambana kwa athma. Wananiuliza, Sheikh Ilunga, tumekusikia. Sasa kuanzia saizi tunaanzia wapi saizi? We tuambie tuanze saizi. Nikasema swalu ala nabi. Tuambie sasa tunaanza wapi? Msianze, subira. Ikawa mimi nawaeleza mfumo, mimi na wanasihi. Jamani, subira jamaa. Kuna wengine walinisikia, kuna wengine wakagoma kunisikia. Wakasema nyinyi mashehe tunawajua bwana, kesho mtageuzwa hivi, mtuletee lugha nyingine hapa. Sisi tunaanza sasa hivi. Ndio. Sasa nataka kukuambieni, kila mkoa tulipopita tukamaliza kazi hii ya kongamano, tuliacha Waislamu vifua vimejaa. Tunaanzia wapi? Tuanze shughuli sasa hivi. Msituanzishie inna Allah ma sabirin. Tuna ari na hamasa ya kupambana na mfumo Kristo. Sasa baadhi ya mikoa hawakutaka kutusubiri tumalize tuje tuelezane kwa pamoja. Walianza kabisa huko huko, walianza Morogoro. Wakati tunazunguka tumepita Morogoro kule Kilosa, shule moja Kilosa, ikawa Waislamu wanafunzi wanawakashifu, Wakristo wanafunzi wanawakashifu Waislamu wanafunzi wenzao. Wakristo Wanakashifu Waislamu. Waislamu wamepeleka kesi ile kwa mkuu wa shule. Mkuu wa shule akageuza kibao, akakamata Waislamu, akafukuza shule. Mmenielewa eh? Vijana waliofukuzwa shule kwa kunyanyaswa na mkuu wa shule na timu ya wanafunzi wakaja kwa ndugu zao Morogoro mjini, jamani si tuna hili na hili na hili. Morogoro bwana, hata kabla ya kusubiri amri ya Sheikh Ali Basale wakashughulika. Sasa wakubwa wote wamehamishwa hamishwa huko, anake hatari. Morogoro wakashughulika, wakatafuta namna nzuri, wakashughulika. Mnanielewa vizuri eh? Wao hawakutaka kumtafuta amiri wa mkoa. Amiri wa mkoa alipata taarifa tu watu wameshughulika. Arusha nianze pale Mto wa Mbu. Kulikuwa na mchungaji sijui wawili wanaweka muhadhara, wanatukana Waislamu. Wanatukana Waislamu. Wale Waislamu wa Mto wa Mbu walienda polisi kushtaki, tunatukanwa. Polisi anapiga chenga, si mfumo? Jamani, huko mtume wetu na Mwenyezi Mungu anatukanwa. OCD anapiga chenga. Wakafikisha mara hii mara tatu. Hivi jamani, Qur'ani na Sunna vinatuambiaje? Saa mwisho mara tatu, mwisho mara tatu, sio tumefikisha? Wakashughulika. Sidhani kama kuna mchungaji atasimama Mto wa Mbu atukane tena. Wakashughulika, wakatafuta namna nzuri wakatafuta namna, mbona hamsemi nzuri, wakafanya nini? Wakashughulika. Mpaka leo hamna mchungaji tena atasimama silelelele, hamna. Arusha hao kuna mchungaji mmoja akashtaki, sema bwana, Waislamu wanapiga kelele asubuhi, swala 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 hii bwana inatudisturb bwana, kwa hiyo adhana hapa piga marufuku. Si mfumo? Akasimama mtu mmoja katika mfumo akapiga marufuku adhana Arusha. Waislamu wakaitana, jamani, tumwambie amiri. Wasa awe, hili sio la amiri, hili sio la amiri hili. Wakatafuta namna nzuri wakafanya nini? Wakashughulika. Mchungaji akaomba radhi, akasema basi nimetubu, endeleeni na adhana, fanyeni fanyeni. Mchungaji ameomba radhi, amewaona Waislamu wanashughulika, na alipowatazama usoni wakaona yale maandiko, innaka mayit wa innahum basi basi. Akasema basi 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 basi. Arusha, Waislamu wa Arusha wameenda kwenye ofisi moja ya serikali. Wanaingia ofisini, mara picha ya Yesu, sijui picha ya msalaba, mara mwanakondoo. Afisa na wauliza mna shida gani? Wakamwambia kabla ya shida kwanza haya mapicha yaondoke, maana hii ofisi ya serikali.
Mtendaji alikuwa hajawajua vizuri, au najua ni ofisi, manake mimi Mkristu nikikaa hapa ofisini nikimuona Yesu ndo nafanya kazi kwa uadilifu. Wakasema sawa, mapicha yale yaondoke. Na yeye akaona yale maandiko usoni. Mapicha yale yameondoka, hayajarudi tena, yameondoka. Wale Waislamu wa Arusha walitafuta namna nzuri, sio nzuri, nzuri. Kuna idighamu hapa ya ghuna. Wakafanya nini? Wakashughulika. Picha ziliondoka, zikuondoka. Adhana imebaki, haikubaki. Wale wa kashfa ya Morogoro wameacha, wajacha namna nzuri ya kushughulika. Basi Mwanza kumechomwa Qur'ani. Mwanza zamani ingechomwa Qur'ani tungeenda polisi. Tumekuja Qur'ani imechomwa, tunataka kufungua Arabi. Waislamu wa Mwanza kabla ya kongamano hili tunamaliza, wakasema hivi twende kwa OCD. Wakasema a kwa OCD hakuna Qur'ani. Nchi hii haina Qur'ani yetu sisi Waislamu. Tumechomewa sisi kitabu chetu kitukufu, hatuwezi kwenda kwa OCD. Watu wa Mwanza wakatafuta namna nzuri, wakashughulika. Sasa wale wachungaji ndo walienda wapi? Wao ndo walienda polisi, wao ndo walienda. Sasa nenda Mwanza mwambie mchungaji Uislamu vipi? Sasa usiniponze. Somo limeeleweka. Kwa hiyo wako wenzetu wametusaidia katika hilo. Juzi nilikuwa Pemba, kisiwa cha Pemba. Wenyeji wanasema fukwe sasa za hapa Pemba alhamdulillah, fukwe za bahari alhamdulillah, kidogo uchafu na nini tumesafisha. Mmesafishaje? Mnasafishaje? Sasa utakwenda kuona. Wakanichukua mpaka kitongoji kimoja Makangwale, sijui Makangale. Nikaenda ufukweni panaitwa Vumawimbi. Wakanambia hii fukwe ndo uchafu ulikuwa unafanyika hapa. Mkafanyaje? Sasa tunajua leo weekend watakuja vijana kukaa uchi, kula unga na nini, tukaingia sisi. Wenyewe wanakuja, si tupo tayari. Ilikuwa ni kamanda anasema haya, wanawake huku, wanaume huku. Amri ya kwanza, wanawake, wanaume, hamna kuchanganyika hapa, wanawake huku, wanaume huku. Na yule kamanda akitazamwa usoni, inaka. Sasa kijana amekaa kule, hawara yake amekaa. Sasa wanazungumza kwa simu, sasa dali, hata hii pikniki haina maana. Sasa wakatokea vijana pale wa Pemba wanabisha, haiwezekani. Kamanda akawaambia vijana, shughuli. Kabla hatujamaliza, vijana wameanza kushughulika. Sasa Waislamu kila tukisafiri kwenye makongamano tunasema mwisho tutakaa tupeane mwelekeo. Tupeane baada ya hapa nini tunakwenda kufanya. Watu wamekuja na matarajio Kubwa sasa mwelekeo ni huu mmoja tu. Popote Waislamu walipo, ukiwa mmoja, wawili, watatu, mkauona mfumo Kristo popote, tafuteni namna nzuri mshughulike. Hawa watu niliowataja wametuonesha njia. Usiseme halo amiri. Hivi ninavyozungumza hivi napata simu kutoka mkoa wa Rukwa. Mkoa wa Rukwa hivi ninavyoongea, mfumo Kristo umeweka muhadhara, unatukana Uislamu kupita kiasi. Wameanza juzi Ijumaa, jana Jumamosi, wanaendelea na leo Jumapili, mkoa wa Rukwa. Wananipigia simu, wewe ndio Ustadhi Ilunga? Wako huku, njoo haraka, njoo haraka, wako huku. Sasa nawaambia Waislamu wa Rukwa, wawakilishi wao wako hapa Rukwa, watafute namna nzuri washughulike. Hili sio la Basale, hili dogo, hili dogo, washughulike tu. Sisi tutapata habari Waislamu Rukwa wameshughulika, tunashughulika na yatokanayo. Kama ni kutafuta mwanasheria, kuita Waislamu, lakini watu wamekwisha shughulika. Wewe unakanyagwa, kuna jitu limekukanyaga, kila basi ikiumba linasigina mguu wako, na wewe unasema che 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 che. Halafu unamwambia jirani yako, bwana, unamuona huyu ananikanyaga huyu. Hivi nani mjinga? Bwana, unamuona huyu ananikanyaga huyu, karibu anatoboa mguu. Sasa unataka mimi nifanye nini? Nataka umwambie ananikanyaga. Mwambie unanikanyaga, ikiwezekana kamata mguu wake, fanya nini? Vugumiza. Kisha unasubiri yatokanayo, unasubiri yatokanayo. Hiki kitabu sitaki kukirudia, Sheikh Basale amekitengenezea briefing yake, mimi sikusudii kukirudia, lakini nataka niseme katika kazi hii tutapambana na changamoto. Tutapambana na ya kwanza, maadui wa ndani ya Uislamu. Maadui wa ndani ya Uislamu watakuja kukuonesheni na kukuambieni tatizo letu Waislamu sio mfumo Kristo. Tatizo letu ni sisi wenyewe Waislamu. Watakuambieni kwa ufundi wa balagha na swaraf na mantiki, ni sisi. Ni kweli tunayo matatizo yetu, tunayo, lakini sio kikwazo cha kuacha kushughulikia mfumo Kristo. Watakuja maadui. Lengo ni kuyapotosha haya mapambano yetu ya mfumo Kristo. Naomba Waislamu muwe macho kuanzia sasa, muwajue mapema, na mkiwajua muwakatae.
Changamoto ya pili ni mfumo Kristo wenyewe. Kadiri mnavyopambana ndivyo wao watakavyojizatiti pia kupambana na ninyi. Kwa hiyo mapambano yetu yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko pale mwanzo. Na hivi ninavyosema, mfumo Kristo umekwisha anza. Umeanza vipi? Hapa baada ya tarehe 15, wote mashahidi. Baada ya siku chache, shehe wa mkoa wa Dar es Salaam alikwenda kaa na maaskofu. Sawa si sawa? Tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka huu Arusha, mashehe walifanya kikao na Wakristo, kikafuatiwa na tarehe 11 mpaka 12 mwezi wa 10 mwaka huu kule Arusha. Wakristo wanajizatiti kutaka urafiki, umoja na mahusiano na ninyi. Hizi ni changamoto. Kushinda mfumo Kristo, turudi kwenye Al-Bakara 171. Mathalu alladhina kafaru kamathalu alladhi yan'iku bima la yasma'u ila du'a wa nidaa. Waislamu, mwelekeo wetu baina ya sasa na mustakbal ni kutafuta namna na kufanya nini na kushughulika. Basi ukishughulika, tutashirikiana kuyatatua yatakayotokea baada ya nini. Huu ndio mwelekeo wetu. Baada ya haya niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu Waislamu, watukufu Waislamu, kinachofuata sasa hivi ni utaratibu wa kuzindua kitabu na kisha kufunga kongamano. Kama mlivyopata kutangaziwa awali ni kwamba vitabu tumezalisha vya kutosha, lakini mpaka jana jioni wakati tunajiandaa kuja kufanya kongamano hili, kopi ambazo zilikuwa zimekamilika zilikuwa chache. Kwa hiyo sasa hivi tutakachofanya, tutawapa wale watu waliotoka mikoani, viongozi wa vile vikundi walivyotoka mikoani, tutawapa nakala 5 5 za kuanzia, nakala zaidi zitapelekwa. Aidha, waandishi wa habari wenye vitambulisho watapata nakala kwangu kwa vitambulisho vyao, kila mmoja atapata nakala yake. Waliotoka katika taasisi za shule na misikiti hususan hapa Dar es Salaam, tunatarajia kwamba mpaka itakapofika Ijumaa ijayo nakala hizi zitafika katika vituo vyenu, na vitabu hivi haviuzwi, viko vingi na havitauzwa. Kwa hiyo ukiona kinauzwa wewe chukua, ondoka nacho, haviuzwi. Kwa hiyo nitaanza kuwasoma wale mashehe wawakilishi waje hapa tuwakabidhi vitabu kama ndio ishara ya uzinduzi wa vitabu vyenyewe. Tunaomba Shehe Saidi Ngoi kutoka Arusha aje achukue nakala kwa ajili ya watu wa Arusha, afuatiwe na Shehe Saleh kutoka Kilimanjaro. Sasa naomba kwanza tulizane, nabadilisha utaratibu, alafu hawa viongozi ambao nilishasoma majina yao watakuja hapa, tutawapa vitabu. Muita hapa Shehe Salum Juma Harun kutoka Pemba aje atusomee dua ya kufunga, wakati wale, kisha wale wengine tutawakabidhi vitabu. Karibu Shehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tusomeni Surati al-Fatiha kwa pamoja. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema zako na kwa utukufu wako utupe ujasiri na nguvu ya kupambana na mfumo kristo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة
بالأهل والرفاق كالمنبع الدفاق،
تغمرنا برحمة
فدأبنا تزاور للناس في إشفاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة
بالأهل والرفاق
تغمرنا برحمة.
كالمنبع الدفاق.
فدأبنا تزاور للناس في إشفاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
لا حقد لا ضغن ولا كبر على الإطلاق، يصحو على تكبيرك الندي كل عام. وربما الزوجان قد عاد إلى العناق، والمتخاصمان يرجعان للوفاق.
Na kama tukifuatilia kwa kina kabisa kuhusu mwenendo mzima wa makongamano haya yamefanyika, ni jambo ambalo limewahamasisha Waislamu wengi sana kwa ujumla, na hata mimi mwenyewe naweza kusema kwamba sijawahi kuona toka nizaliwe mkusanyiko mkubwa kama huu wa watu katika jambo kama hili. Na Diamond Jubilee imekusanya watu wengi sana leo. Toka asubuhi saa 2 hapa watu walikuwa tayari wameshajaa katika huu ukumbi. Toka saa 12 milango ilikuwa tayari ishakuwa wazi na watu wamekusanyika vya kutosha, na hivi sasa watu ndio wanaweza kurudi. Labda tu nijaribu kuweza kuongea na watu, baadhi ya watu. Habari yako mzee bwana? Nzuri tu, salama bwana. Nafikiri umeweza kufika mapema tu na kufuatilia jambo zima linalofanyika hapa leo.
Kwa kweli nimefurahi sana kufika hapa mapema na kupata nafasi mapema na kuangalia.